Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa AyoTV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Tabora, lakini ni muunganiko wa stori iliyotokea mkoani Mbeya ambapo Agosti 4 mwaka 2021 jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei lilitoa taarifa ya kukamatwa kwa watu watano kwa tuhuma ya kufanya uhalifu kwa kutumia bastola aina ya Boeing yenye namba TZCAR 73390-053639 iliyokutwa na risasi 11 pamoja na vitu mbalimbali vilivyotambuliwa kuwa ni vya wizi. Na katika ukaguzi bastola hiyo ilionekana kuwa ni mali ya John Palingo ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Hapa Tabora, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Safia Jongo amesema bastola hiyo ya mkuu wa wilaya ya Sikonge John Palingo iliyokutwa mikononi mwa wahalifu mkoani Mbeya ilichukuliwa na majambazi baada ya kuvamia nyumba aliyokuwa akiishi wakati akiwa mkuu wa wilaya mojawapo mkoani Mbeya. Hii ni AyoTV, jina langu ni Malongo Mbeho.
Ni kweli ile silaha iliyokamatwa Mbeya ni ya DC wa Sikonge, lakini DC wa Sikonge alikuwa ni DC moja ya wilaya za mkoa wa Mbeya, na lile tukio lilitokea la kuvamiwa nyumbani kwake na majambazi na wakachukua vitu mbalimbali ikiwemo silaha yake, na DC yule baadaye, baada ya haya mabadiliko, amehamishwa kuwa DC wa mkoa wa Tabora wilaya ya Sikonge. Kwa hiyo tukio lilitokea wakati akiwa bado ni DC mmoja wilaya mkoa wa Mbeya. Lakini mbali ya tukio hilo, kama nilivyosema, tuna operation mbalimbali. Tuna operation maalum ya nyumba kwa nyumba. Vibaka wapo, ni watoto wetu hapa Tabora. Kwa hiyo kulingana na hali kwamba tukifanya wanarudi, wanajificha, wanarudi, tumeamua tuwafuate huko huko majumbani kwao. Kwa hiyo wananchi wa Tabora wakae chonjo. Nishasema sina muhali na muhalifu, nitawafuata watoto wenu wahalifu majumbani mwenu, nyumba hadi nyumba, mpaka Tabora iwe salama.